Jadili jamani. Ateya ameingia akasema yeye ana huzuni, anashtuka. Mgomo tumeuona, mgomo ulianza hiyo jana, mgomo wa clinical officers, wahudumu katika hospitali zetu za umma, mgomo wa wauguzi ukaanza hiyo jana. Panyako ameshikilia, amesema wala hatutarudi kushughulika na hatutarudi kazini hadi pale ambapo serikali itatusikiliza. Inahuzunisha sana.
Na hapo hapo jana pia vile vile tuliweza kumpoteza tena. Yaani unajua sekta ya matibabu ama sekta ya afya inazidi kupoteza madaktari, si nurses wengi kwa sababu ya COVID-19.
Strong.
Na ndio maana wao wakasema mgomo utakuwepo one, kwa sababu wanataka kupewa vifaa vya kujilinda dhidi ya COVID-19, PPEs. Pili, wakasema pia vile vile maslahi yao waangaliwe, maana hawana insurance, medical cover haipo, na pia wakati wanaangamia hawana chochote ambacho kimalipo.
Hapo hapo pa wanapoangamia hawana chochote. Taarifa za kifo cha Daktari Stephen Mogusu hiyo jana zikawaacha wengi na huzuni sana. Ateya, unaambiwa Dr. Mogusu alikuwa amefanya kazi kwa miezi 5 bila kulipwa. It beats logic.
Anafanyia nani?
It beats logic. Daktari alikuwa na hudumu hospitalini miezi 5.
Anafanya na hospitali.
Alipokuwa mgonjwa jana, wakati nilikuwa nikipekua pekua, nikakuta kumbe hata Chibanzi aliwahi ku appeal for help. Waliwahi kutafuta msaada watu wamsaidie. Chibanzi aliwahi kutweet akasema, jamani, tusaidieni wa Kenya, Daktari Mogusu ni mgonjwa, hana hela, tunasimama na familia yake. Aliwahi kutweet back then. Kufikia jana ameaga.
Na hapo hapo wakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunaangazia masuala ya clinical officers, iliweza kuthibitishwa jana hapa studioni kwamba miezi 6 wanadai hawajawahi lipwa. Nikauliza eh?
Aje? Aje, how do you work for 6 months haujawahi kulipwa? 5 months, 3 months. How do you work for 3 months haujawahi kulipwa? For 2 months haujawahi kulipwa? 6 months, 5 months, aje? In this time and age, aje?
Na wajua kuna watu walisema kwa nini, na likawa swala la mjadala, kwa nini tujadili mambo ya BBI na tuko na COVID ya kukabiliana na. Baba jana alinukuliwa akisema madaktari wanafaa kuunderstand kwamba si wao peke yake wanakufa, Wakenya wa kila aina wanakufa, si viongozi, si Wakenya, si wanafunzi, kila mtu anakufa, na itakuwa ni vibaya ikiwa hawa wataweza kushika kukaba serikali koo wakati kama huu, ati tufanyieni tufanyieni, alafu wawache pia Wakenya wazidi kufa zaidi.
We? I wish ningenukuu niweze kusoma alichokuwa amekiandika, lakini we we iko wapi hiyo tweet?
Watu wakasuta baba, watu wamemsuta kwenye mtandao.
Ilikuwa upande huo kwa hiyo simu yako, ilikuwa kwa hiyo simu yako. Inabidi tuisome kidogo haraka sana, inabidi tuisome haraka sana ndio watu waweze kutuelewa.
Like,
Labda kuna wenye hawaelewi kwamba baba alisema nini, jambo ambalo lilipelekea kwa watu kuweza kumsuta.
no, baba yeye alinukuliwa tu, I think walimuuliza maoni yake.
Hebu soma alichokiandika.
Nikinukuu gazeti la Daily Nation akasema, baba alinukuliwa akisema, "All I want to do is to appeal to our doctors to be more understanding. We are in a crisis at the moment. People are dying. It is not only doctors who are dying. Ordinary Kenyans are also dying of this COVID. We are also in a die hard situation in as far as the economy is concerned. This is not the time to hold the government to ransom. The doctors themselves took an oath to protect life. How then do you justify donning your tools when people are dying?"
We,
Quote Raila Odinga, ODM party leader.
hicho ni alichokiandika Raila. Gazeti la Daily Nation limemnukuu, watu wakazungumza. Mimi sitaongeza, lakini kama kuna kitu ambacho serikali inaweza ikakifanya, tafadhali, tafadhali, we are now appealing to you, we are appealing to you, Waziri Kagwe, if there is something you can do, do it now now. Yani by saizi saa 1 za asubuhi tungekuwa tukijua tayari kuna mkutano ambao umeitisha na wanahabari, na si kuzungumza tu, you effect it by writing things down, because tumegundua pia kuna PR. PR ni ya mdomoni and then mtu anasema mi sikufanya manake sikupata official communication. Yalozungumzwa kule kwa media is not official communication. Can we have our leaders effect whatever they are saying by going down and writing the same?